Wallahi alazim, majalisuna ndo stori zilizopo za kumsema fulani na kumuumbua fulani. Tena kuna wengine huwa wanaingia, anaweza akaingia mathalan, astaghfirullah min kulli dhanbin adhim. Nimesikia kisa cha watu wawili waliokuwa wakimla nyama mmoja katika mwenzao au ni rafiki yao, lakini waliokuwa wakimzungumza ni mambo ya kipuuzi puuzi, kumuumbua na kumtoa aibu zake. Akaingia bwana mmoja akawakataza, akaingia msikitini akamwambia, jamani, haifai, haifai, acheni mambo haya. Lakini huyu wakati anasali zora rakaa mbili ambazo ni tahiyatul masjid, ikawa pia akili yake imevutwa kule, kwa sababu wameingia pia wale wakaendelea tu kumzungumza yule mtu, kisha wakaingia katika sehemu ambayo hata yeye alitaka achangie. Tazama nafsi wa shaitan, kaja pale anawapa nasiha, halafu baada ya few seconds kamaliza kusali tahiyatul masjid, akawa join hawa jamaa, akasema kweli ile jamaa puuzi kweli kweli, namjua yule wa kupigwa bunduki hasa, yule hafai yule, kwanza ukimwona katakona shekhe. Anasema faraa fil manam, huyu mtu akaona katika usingizi wake analetewa nyama zilizooza katika sinia kubwa, na mtu mmoja alikuwa umbile lake halionekani huku anakufikia, akimlisha zile nyama kwa nguvu, anamwambia zinatosha, anamwambia la, mpaka umalize sahani hii. Hii ni nyama ya yule uliokuwa ukimsema. Anasema alivyozindukana katika usingizi, anasema mdomo wake ulikuwa unanuka karibu wiki nzima kwa kumsema yule mtu. Anasema uqsimu billahi alladhi rafa'a as-samawati al-ula, mdomo wangu ulikuwa unatoa harufu kwa kumla yule bwana. Nikadhani labda kwa sababu ya mswaki, lakini huo mswaki ulikuwa si mswaki. Akaenda kwa bwana mmoja kumuuliza, akamwambia bwana, mimi raaitu fil manam kadha wa kadha. Wallahi hakumwambia jingine isipokuwa alimwambia tub ila Allah, kithirisha kumdhukuru Allah, kisha tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alokasirika akamletea kiumbe fil manam amtie adabu. Fakaifa yauma alqiyama, yauma alhasrati wan nadama, siku ya majuto. Alhasra, tumekutana na aya ndani ya Qur'an inasema yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku atakapouma mtu mkono wake kwa kujuta. Na aya zingine zinasema hawa watu wanaomba warejeshwe wakayafanye mema. Akifa mwanadamu inqata'a amaluhu illa min thalath. Sasa tuseme hata hizo thalatha hakuna atakayemwombea dua. Alikuwa haji msikitini, alikuwa hashiriki katika vilio, alikuwa haendi kuzika, alikuwa haendi kuhudhuria malka. Man yad'u lak? Hawa watoto wamekuwa kama wewe, vipi yad'una lak? Sisi tunaambia waladin salihin yad'u lak, mtoto mwema. Je, umemwacha hata akuombee dua? Haya, sadaqatun jaria, ulikuwa na nafasi hiyo, hata kusali hukusali, kushiriki na Waislamu katika activities zao hukuweko, hukuweko. Haya, na kitu kingine, ilmun yuntafa'u bih, hukuacha ilmu, wala hukuchukua vitabu vya shekhe fulani ukenda ukaviprint, wakawa Waislamu wanastafidi na ilmu hii, ikawa kwako wewe ilmun yuntafa'u, yuntafaa, watu wanasoma wanapata ilmu. Kisha sadaqatun jariya taati ajyalun wa ajyal wanastafid. La, Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla, kwa ukali mno, hilo haliwezekani tukurejeshe, hilo haliwezekani.
Na ile aya inayosema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Allahu akbar. Anasema ya Rabb, nipe muda japo mchache nirejeshe, nikatoe kila nilichokuwa nacho katika mali na vile nilivyokuwa nikivimiliki. Fa asaddaq, sio fa atasaddaq, nitoe kila kitu nilichokuwa nacho. Wa akum min as-salihin, niwe miongoni mwa waja wema. Too late. Allah anamwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah subhanahu wa ta'ala hatoichelewesha nafsi ya yeyote katika viumbe vyake itakapofika ajali. Allahu akbar. Wallahu khabirun, na Allah mwenye habari katika yale tunayoyafanya, bima ta'malu. Nani anaweza kumficha Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna, hakuna. Tukirejea Mtume Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljanna, na wengi wametajwa na Bwana Mtume hawatoingia peponi. Kinachokusudiwa wamekufa bado wamo katika madhambi hayo, hawakurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah mtukufu anatungoja, anawangoja wale waloteleza asubuhi.